Shabikia soka barani Ulaya sasa katika UEFA, na tutoke kidogo katika bara Ulaya turudi hapa nyumbani, manake hii leo ilikuwa ni raundi ya 24 ya ligi kuu ya soka nchini, na kulikuwa na mechi kadhaa ambazo zilikuwa zinachezwa na tayari kuna baadhi ya mechi ambazo zimeisha. Mashabiki wa AFC Leopards hivi sasa wanalalamika hasa na wachezaji pia baada ya kutandikwa bao moja mtungi na AFC Leopards. Tuangalie matokeo ya mechi za KPL raundi ya 24 leo ikiwa ni siku ya Jumatano, mtazamaji, na nitakuwa nasaidiana na wenzangu hapa Steven Mukangai na Hassan Mwana wa Ali kupitia tu baadhi ya matokeo jinsi yalivyokuwa katika ligi kuu ya soka nchini. Mkangai, shida iko wapi AFC Leopards dhidi ya Sony? Maanake tunazungumzia AFC Leopards kila msimu waliambulia sare na Gor Mahia, tukajua pengine mwamko mpya watabadilisha matokeo, lakini sasa hii baada ya wiki mbili tayari wakatandikwa na Sony Sugar.
AFC Leopards ni timu kubwa, na ukiangalia zile akronimo AFC ni African Football Champions, ni kumaanisha kwamba ni miambo soka barani Afrika. Ni timu kubwa. Huu ni mwaka wangu wa 7 nikifanya habari za michezo tangu nianze taaluma ya wanahabari, lakini kile kinachoniuma ni kwamba hakuna hata siku moja nimewahi sema kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu soka taifa nchini KPL AFC Leopards. Na inavyoonekana kama hakuna dalili, ni timu ambayo imekuwa na malumbano, migogoro mara kwa mara, shughuli ya utendakazi, alafu unajua zile akronimu zimebadilishwa. Unajua ni timu inabadilisha makocha kila uchao. Unaambia kwamba sasa AFC inamaanisha always firing coaches. Zile AFC always firing coaches. Wamefutwa makochi wengi. Matano amekuja. Matano ni mtu ambaye anapata ushindi leo, kesho anapigwa. Sony Sugar alipiga mechi ya ufunguzi. Sikutarajia kwamba ingepiga mechi ya leo. Na baada ya kumpiga Zoo Kericho kule Kericho, ni mechi ingepelekwa pale labda Mumias wapate ule wafuasi wao kwa wengi, lakini katikati ya wiki hakuwa na wafuasi wengi. Kwa hivyo ni kwamba kuna shida na usimamizi wa klabu na ile technical bench, ni kwamba pia wazungumze lugha moja na wachezaji wenyewe. Sidhani kama wana ile nidhamu ya kujituma kutafuta ushindi, wajue kwamba ligi wanastahili kupata ushindi ama kumaliza miongoni mwa nane bora. Naam.
Hassan, unaweza zungumziaje kuhusiana na Ingwe?
Inasikitisha na alivyosema Mkangai, tangu ameanza tasnia ya wanahabari hajaiona Ingwe ikitoa taji, na upo uwezekano atakuja staafu bila Ingwe kulitoa taji la ligi. Inasikitisha sana kwa sababu
Lakini mara mwisho ni mwaka 1998 AFC kunyakua ama alikuwa
alikuwa hajaanza hii, alikuwa bado shule ya msingi, na kile ambacho kimejitokeza Ingwe baada ya kwenda sare na Gor Mahia, unakumbuka ikaifunga Tusker pale pale ikapata ushindi muhimu mashindano yale ya ngao ya GoTV, ikaingia nusu fainali.
Naam.
Matano akasema kwamba analeta nidhamu kwenye Ingwe. Unakumbuka alivurugana kidogo na Katerega akatuliza hali. Ana meneja ambaye ana uzoefu mkubwa sana Gilbert Selebwa, na baada ya kuifunga Zoo kule Kericho tulitarajia kwamba Ingwe itaifunga Sony, kisha mchezo wa Donao mkononi uhuishe matumaini yao kumaliza miongoni mwa nane bora, lakini wamevurunda. Lakini usisahau Sony ilipata ushindi muhimu sana dhidi ya Tusker weekend. Hilo la kwanza. La pili, Ingwe dhidi ya Sony, hizi ni mechi zenye kumbukizi nyingi sana. Unakumbuka kile kisa cha chumvi wakati walikwenda kule Awendo na hii Sony, wakati huo James Nando akiwa mkufunzi wa Sony, na alipokuja Nairobi akawa anaambia watu wa Ingwe, mbona mnanimwagia chumvi?
Awendo.
Mimi nimeichezea Ingwe, ni timu yangu, huu ni mchezo tu. Kwa hiyo uhasama upo, na si Sony tu dhidi ya Leopards, hata Sony dhidi ya Gor Mahia. Unakumbuka wakati wa Ziko, Sony dhidi ya Gor Mahia. Kwa hiyo ni timu ambayo kwamba inajua kwamba ukishinda Ingwe si kwamba tunaisha matumaini ya kusalia ligini, lakini pia inawapa nguvu ya kucheza nane bora. Nafikiri ni matokeo ambayo sikuyatarajia mimi binafsi yangu. Nilifikiri kwamba Ingwe ingepata ushindi na kuzisukuma timu kwenye nane bora, lakini ligi ya Kenya itabiriki bwana.
Haitabiriki bila shaka. Kuna mechi ambayo inaendelea hivi sasa katika uwanja wa Ruaraka, mabingwa watetezi Tusker dhidi ya Zoo Kericho. Kama mwelekezi wangu Mark, unaweza itafuta pengine mechi ambayo inaonyeshwa moja kwa moja katika runinga ya Bamba ili tuangalie mambo yanaenda vipi katika uwanja wa Ruaraka. Timu nyingine ambayo nataka tuizungumzie Mukangai ni Posta Rangers. Rangers walionyesha kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaonyesha Tusker kwa tutakwenda na nyinyi sako kwa bako mpaka mwisho. Weekend iliyopita walitandikwa Posta Rangers. Weekend hii wameambulia sare ya 0-0 na Muhoroni.
Na ukiangalia Posta Rangers, kusema la ukweli, nilikuwa na matumaini kwamba ni timu ambayo labda ingeshinda ligi kwa sababu nazo sababu kadhaa. Sababu ya kwanza kuwa ni kwamba kocha wa Posta Rangers Sami Pamzo Omollo amekuwa mchezaji katika ligi ya Kenya akiwa Gor Mahia, akiwa Kenya Breweries, anajua ligi ya Kenya vizuri, ameshinda ligi akiwa na Tusker, kwa hiyo anafahamu kwamba kushinda ligi kunahitaji kwa lile na hile. Na pili, tatu, kitu kingine ni kwamba ukiangalia Pamzo, wale wachezaji ambao alishinda ligi nao akiwa Tusker, wengi wao akina Luka Ocheng, akina
Kaisi kwa Tusker.
Amechukua wote kwenye Posta Rangers timu yake. Amekuwa na nafasi kubwa kushinda ligi, lakini ni kocha ambaye wanasema kwamba so defensive. Mapema leo aliponipigia rafiki yangu Solomon Kyura nikiwa nyumbani akitaka kujua kama ataekeza wapi, nikamwambia kwamba ampe Posta Rangers ana matumaini makubwa kushinda. Sikutarajia kwamba angepata sare, lakini wanavyocheza ni kama ni timu ya kufunga bao moja inazuia, wanafunga bao moja, lakini kwa sasa ni kama timu zimewajua, wanazuia tunazuia, wakifunga tunafunga, wakishambulia tunashambulia.
Unafunga.
Wakihesabu
Kwa hivyo huenda litamwangamiza Pamzo na huenda hata simalize juu ya Sofapaka.
Tunaregesha.
Sasa hivi inaonekana vita vitakuwa ni Sofapaka na Kogalo Serikal Mayenga Mayengo Pinyo.
Naam. Kariobangi Sharks katika mechi nyingine ambayo ilichezwa leo wamewatandika Mathare United bao 3 mtungi, na Bandari wamepoteza bao 3 bila jibu dhidi ya Nzoia United. Shida iko wapi kwa Bandari? Tunazungumzia AFC Leopards kweli, Tusker na Posta Rangers, lakini Bandari si nyumbani si ugenini.
kwa hakika. Na ukiangalia hapo hapo, nikirudi nyuma kidogo hapo kwa Rangers, unakumbuka pia huyu Zico anani Pamzo alianza vizuri sana, lakini kuna kipindi alipokwenda sare na Sofapaka, unakumbuka vile vita vilivyokuwepo baina yake na Samsimbwa. Lakini Sharks imekwenda Mombasa ikaifunga Bandari. Leo inaifunga Mathare, na Mathare ilikuwa imeanza kupata uhai katika vita vya kutoshuka daraja. Ukiangalia Mathare, Western Stima, Thika na Muhoroni kule Mkiani.
Daraja
Bandari imenishangaza sana, na majuzi tulikuwa tunazungumza nayo, kuniambia kwamba Bandari nyumbani si wazuri sana, na nikakwambia pia hata na ugenini Bandari upata tabu sana.
sio zuri.
Mabao matatu dhidi ya Nzoia, na majuzi walifungwa nyumbani na Sharks. Si habari njema. Na nikumbusha wakati wake Twahir, nusura washushwe daraja, na Twahir aliandamwa sana. Sasa hivi ni baadhi ya wakurugenzi wa timu hiyo. Si matokeo ya kuridhisha, ilitarajia labda wafungwe bao moja ama waende sare, lakini kufungwa matatu baada ya kufungwa goli moja kule Mombasa. Sharks, unakumbuka ilivyoanza msimu, ilianza vibaya sana, ilipoteza karibia mechi tano za mwanzoni, watu wakawa wanafanya kumkejeli.
Naam.
Mwenyekiti wa Sharks ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho akasema timu ya ofisi ilivyokuja ndivyo itakavyorudi, lakini sivyo.
No.
Lakini Bandari labda kwamba kabla tupige hatua niwaambie wakati ilipokuwa ikifanya vibaya alipokuwepo Twahir Muhiddin, wakavunjilia mbali ile kamati ya kiufundi wakamtafuta Nkata. Sasa Nkata kuja, kuna wale wazee ambao waliitwa, wale wazee wa Kimijikenda, wakakaa wakafanya matambiko, lakini kama hawakulipwa. Kwa hivyo kule kutolipwa ni kama huenda kumeanza kuiponza timu.
Na hizo ni dozi dozi tu, hazina mashiko, ni dozi dozi tu.
Taarifa za ndozi dozi. Sasa nilizungumza na Oduor miongoni mwa wasimamizi wa klabu ya Bandari, na akasema jambo moja ambalo linafanya pengine wasiandikishe matokeo mazuri ni ile kusafiri.
Naam.
Maanake anasema katika KPL ni timu 2 au 3 pekee ambazo zinasafiri masafa marefu ili kuweza kucheza mechi zao, na ukizingatia kuwa unacheza mechi Jumamosi, Jumatano na mechi unahitajika Soni, Kisumu, sehemu mbalimbali. Unaona pengine jambo ambalo linawaharibia Bandari.
Nakumbuka hili walilisema sana Bandari. Nakumbuka wakati tukiwa na kipindi cha mchaka mchaka walikuwa wakilia mambo mawili. Mwanzo walikuwa wanalia kwamba kuna wakati walifungwa sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, wachezaji walikuwa na saumu. Twahir akasema kwamba msimu ujao watajaribu sana kuwasajili wachezaji ambao tunaelewa alikufanya kazi. Hili la safari, timu nyingi zinasafiri.
No.
Timu nyingi zinasafiri, lakini ligi ilikuwa inapangwa uzuri kivipi? Ungekuta Jumatano katikati ya wiki wakicheza kwa mfano Awendo, kisha Jumamosi wanacheza Kisumu. Inaeleweka, maanake unajua muundo msingi wa Kenya, na si kila timu inaweza ikamudu kutumia ndege, inabidi watumie basi. Lakini kwa mfano kama juzi walikuwa Mombasa wiki nzima, Sharks ikaja Mombasa na ikawafunga bao moja. Odora atasemaje hapo?
Ana sababu.
Hana sababu.
Naam, ni matokeo ya ligi kuu ya soka nchini mtazamaji. Kabla ya kuchukua mapumziko, niweze kupitia baadhi ya matokeo. Hatujamaliza manake Western Stima 0-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz, na mechi ya mwisho ambayo imetamatika. Thika United haijatamatika lakini inaendelea. Thika United wanaongoza bao 2-1 dhidi ya Nakumatt, ambao Nakumatt waliandikisha ushindi weekend iliyopita dhidi ya Posta Rangers. Bila shaka ni michuano raundi ya 24 ya ligi kuu ya soka nchini, na Ulinzi pia dhidi ya Sofapaka 0-0. Kwa kidogo tu sekunde chache kabla ya kupumzika. Sofapaka sio ile Sofapaka ambayo tulijua mkondo wa kwanza.
Na ni Sofapaka, kumbuka msimu jana nusura washushwa daraja kwamba alikuwa anafanya vibaya. Lakini kitu ambacho kimewasaidia sana ni kwamba alikuwa amekwenda mafichoni. Eli Kalekwa inasemekana kwamba alikuwa amezuiliwa kuingia katika taifa la Kenya kutokana na mambo mawili matatu ambayo hatuwezi kuweka hewani, lakini baada ya ile marufuku yake kufutiliwa mbali akarudi Kenya, biashara yake ikakubaliwa kuendelea, akapata sponsor. Vijana wa Posta walifanya usajili mzuri.
Nkangai inaonekana dozi dozi ni nyingi sana.
Dozi dozi nyingi. Na unakumbuka pia Kalekwa usema kwamba alipopata yule mdhamini akasema kwamba mchezaji yote ambaye atavurunda nitamtupa, na akasema hela nazo na unajua Kalekwa ndo alileta usajili wachezaji kina Stuma wakilipwa wapendavyo, na Filimu Lumba alikuwa anaambia Kalekwa ni mkarimu, akiwa nazo utakula utafurahi. Na tulitarajia kwamba Sofapaka isukume Gor Mahia, pengo lilikuwa ni alama 6 kabla ya mechi za leo.
Naam.
Kwa hiyo kama watapoteza alama 2 kwa kwenda sare dhidi ya Ulinzi, itakuwa inaacha mwanya kama Gor Mahia watashinda mechi yao dhidi ya Chemelil. Na usisahau pia Ulinzi walikwenda sare na Muhoroni. Kwa hiyo kama pia watavurunda leo, ligi itakosa ladha. Maanake tulitarajia Sofapaka, Posta, Ulinzi waisukume Gor Mahia, lakini ukianza kuzungumzia pengo la alama 9 na mechi kama 10 zimesalia, nafikiri ligi itakosa ladha. Tulitarajia Sofapaka waisukume Gor Mahia hadi mwishoni bwana.
Kweli naam, tumeingia thuluthi ya mwisho ya ligi kuu ya soka nchini mtazamaji, ikiwa Kogalo wanaongoza kileleni na wanaonyesha kuwa wana ari ya kuweza kunyakua taji ambalo liliwakwepa msimu uliopita likinyakuliwa na klabu ya Tusker, wakiwa wanaelekea kuchukua taji lao la 16 la KPL. Je, wataweza? Tusubiri hadi mwisho wa siku leo tuone itakuwa wameandikisha matukio gani dhidi ya Chemelil Sugar. Napumzika kidogo, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi kwenye Zilizala Viwanjani.